Safari ina changamoto, hii safari inahitaji sala na maombi. Mko wapi wakina mama mnaojua kuomboleza?
CCM oye! CCM oye! Kibeta safi! Mimi leo niko nyumbani. Mimi naishi Kibeta Anyama. Na miaka 25 naishi Kibeta Anyama. Kwa hiyo niko nyumbani saizi. Kibeta naifahamu vizuri, Bukoba naifahamu vizuri. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba wana Kibeta sasa tuna bahati yetu wenyewe na hatupaswi kuichezea. Naomba nimkaribishe mke wangu kwa dakika mbili. Dakika mbili. Akawasalimie kidogo.
Asante. CCM oye! Kibeta oye! Mama Samia safi! Diwani oye! Basi kwa heshima na taadhima, leo mme wangu Injinia Juma, unajua ukishazoea neno mme wangu halitoki mdomoni. Kwa hiyo anayo kiu, wana Kibeta wanayo kiu ya kumsikiliza kijana wao, mtoto wao. Kwa hiyo naomba mheshimiwa, leo uongee na wana Kibeta. Mimi nitafunga kwa sala, maana hatukuanza na sala. CCM oye! Ongea baba, baba unguruma. Mimi nitakupigania kwa maombi, sitapoa poi mtu hapa mpaka kieleweke.
CCM oye! CCM safi! Kwanza napenda nimshukuru sana Mungu kwa siku ya leo kutukutanisha pamoja ili tuweze kuongea kwa nini CCM, kwa nini Chama cha Mapinduzi, kwa nini tunaomba ridhaa ya kuongoza kwa kipindi cha miaka 5. Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya miradi mikubwa sana ya kimaendeleo katika jimbo letu la Bukoba mjini. Ni miradi ambayo ni ya kimkakati na ni ya muda mrefu ambayo ilikuwa imeshindwa kutekelezeka. Kwa hiyo kwa heshima na taadhima kubwa sana, nawaomba sana tarehe 29 mkapige kura za shukrani kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kibeta mimi naifahamu. Kibeta tuna mitaa mitano: Nyamurugo, Magoti, Anyama, Omukibeta na Omukituli. Maeneo yote yana changamoto tofauti, lakini niwakumbushe neno moja wana Kibeta. Kuna changamoto tunazo leo kwa sababu ya uchaguzi tuliofanya kwa muda wa miaka 20 tuliokaa katika upinzani. Kama kuonja sumu, Kibeta tulishaonja sumu. Miaka 5 ya Mama Dio, miaka 5 ya Chama cha Mapinduzi tumejenga hospitali. Miaka 5 ya Chama cha Mapinduzi tumefungua barabara. Ulikuwa huwezi kutoka Rugambwa ukaenda kwa Kagambo kwa kupitia ile barabara. Kweli si kweli? Namshukuru sana Mungu kwa nafasi yangu niliyokuwa nayo Wizara ya Ujenzi, aliyekuja kuingiza barabara za TARURA kwenye mpango alilala nyumbani kwangu Anyama, na alikuwa anaitwa Engineer Adam Msovera. Mimi nimesoma naye Mbeya. Kwa hiyo tulijitahidi sana barabara nyingi za Anyama kuingia kwenye mpango wa TARURA. Sasa kwa hali hiyo basi, tuna barabara nyingi sana ambazo zina changamoto. Mchangani, Upendo, Nyerere, Ushirikiano, Majaliwa, Busisi, Bukiro, Muungano, zote hizo ni changamoto. Serikali inaendelea kutengeneza, serikali inaendelea kuweka nguvu. Niwahakikishie kwa uwezo nilionao wa kusimamia miradi mikubwa sana ya barabara, kwa ushirikiano nilionao na wenzangu mainjinia, tatizo la barabara linaenda kuwa ndoto katika kata yetu ya Kibeta. Naomba nirudie, na mtaniuliza siku moja nimesimama hapa, tatizo la barabara linaenda kuwa ndoto katika kata yetu ya Kibeta na jimbo letu la Bukoba mjini. Kuna mambo mawili nawaambia, umoja daima ndo Ushindi. Umoja ndio maendeleo. Katwa kwatangana twena tukabamo, maendeleo tunayotaka yanakuja ndani ya dakika moja. Tukiwa na utengano, tusiposhikamana, maendeleo yatakuwa ni changamoto. Amesema mzee pale, maendeleo ya Bukoba yamekuwa magumu kwa sababu ya kupiga kura chache kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi tunaona maendeleo yako kwingine, lakini maendeleo ya kweli yako ndani ya Chama cha Mapinduzi. Chama kina ilani hii hapa, ebyo nkugamba bilio mwebe barabara, kwa sio kwamba natoa kichwani kwangu. Hii ni ilani imezungumzia Bukoba itafanya nini. Hii ilani inasema inaenda kujenga nyumba ya watumishi kwenye kituo chetu cha afya. Hii ilani inasema inaweza kuweka lami barabara kutoka Rugambwa kwenda kwa Kagambo, sio mimi. Hii lami inasema inaenda kujenga matundu ya choo 195 katika jimbo letu la Bukoba mjini na Kibeta tukiwa na matundu 15 kwenye shule zetu. Hii ilani inasema tunaenda kujenga matundu 113 ya vyoo kwenye shule za sekondari. Kibeta ikiwemo matundu 7 yako humu kwenye ilani. Hii ilani inasema inaenda kujenga barabara za Umukituli, sio mimi, ni ilani. Omuntu kababaza mwendaki. Siasa za propaganda hazina nafasi katika jimbo letu la Bukoba mjini. Sasa hivi tuna siasa za maendeleo, na maendeleo ya kweli yanapatikana ndani ya Chama cha Mapinduzi. CCM ndio chama pekee cha kuleta maendeleo katika jimbo letu la Bukoba mjini. Wamesema hizi taa mnaona, mimi nimekuwa mkuu wa kitengo cha mipango TANROADS Kagera. Hizi taa mnazoziona ni sisi tumezileta katika barabara hii. Muda umeisha. Umeona? Sasa niwaombe jambo moja, wana Kibeta. Kwanza tumshukuru Mungu. Uongozi wowote kwa imani yangu nilionayo unachaguliwa kutoka kwa Mungu. Mungu anamjua kiongozi akiwa tumboni mwa mama yake. Kwa nguvu zetu wenyewe hatuwezi kuwa viongozi kama Mungu hajakuchagua. Na huwezi kujisifu kuona wewe ni bora kuliko wengine. Cha msingi ni kupiga magoti chini na kumshukuru Mungu. Akupe hekima, akupe busara, uwe kiongozi wa kuwatumikia watu wote. Mnaona Chama cha Mapinduzi tumeungana. Wazee wamesimama hapa, wazee wana heshima yao, wazee wana hekima zao, wanaombea Chama cha Mapinduzi kura. Sisi vijana ni nani? Sisi akina mama ni nani? Wamesimama wabunge wawili wa Chama cha Mapinduzi. Byabata amesimama hapa, ameomba kura. Amesimama mzee Kagasheki kura. Mwendaki, mnataka nini? Umoja uliopo ndani ya Chama cha Mapinduzi, hata ije bomu haiwezi kututenganisha, na tunaenda kushinda kwa kishindo. Ndugu zangu wana Kibeta, ndugu zangu wana Bukoba, niwaombe neno moja. Kwa sasa kila mtu anaelewa. Kwa sasa buli mtu namanya bishuba na amanya mazima. Mtu akija anakwambia jambo, wewe onyesha egeta yerugira, ege barabara nkeriwo, hospitali yombekirwe, madawa ya maletwa shuleni, watoto wanasoma. Kilichobaki ni sisi wenyewe kufanya uchaguzi ili tuendeleze maendeleo yaliyopo katika jimbo letu na kata yetu. Na maendeleo yataletwa na kijana wenu Engineer Johnson Johansen Mutasingwa. Nisiseme mengi sana, niwaombe kwa heshima kubwa sana. Tarehe 29 tusifanye kosa. Kura za kishindo kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Wangapi wanatoka Karagwe? Wanaotoka Karagwe. Barabara za Karagwe zina lami zote karibu mjini. Fuatilia Karagwe wanapiga kura ngapi kwa rais kila uchaguzi, hapo linganisha na kura zetu. Maendeleo yetu yako ndani ya kura yetu. Kama tunataka maendeleo ya kweli, lazima tupige kura kwa mheshimiwa rais. Lazima tupige kura za kutosha kwa mheshimiwa diwani. Lazima tupige kura za kutosha kwa mheshimiwa mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Niwaombe wana Kibeta, tusionje sumu tena, tusidanganyike.
Wote watu wamesema hapo. Mimi nipo na nipo tayari kuwatumikia na hamtajuta kunipigia kura zenu. Narudia, mimi nipo tayari kuwatumikia na hamtajuta kunipigia kura yenu ya ndio. Mimi nilikuwa nimeajiriwa serikalini kwa muda wa miaka 25. Kila siku nilikuwa na ripoti ofisini asubuhi mpaka saa 10. Leo naomba ridhaa ya kuajiriwa na wananchi. Nina wajibu wa kuripoti kwenu kuanzia asubuhi mpaka asubuhi. Mkilia nalia na ninyi, mkiamka naamka na ninyi, mkicheka nacheka na ninyi,